Shukuru. Sisi kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Simba tumejipanga vizuri kuhakikisha tunaenda kukutana na Simba. Tunajua tutakwenda kukutana na mechi ngumu sababu Simba moja ya timu bora barani Afrika, lakini sio mara kwanza kucheza nao. Tunajua namna gani tunaweza kukabiliana nao, na ukiangalia ligi ndio kwanza imeanza, na ukiangalia mechi yetu ya kwanza tumeweza kupata matokeo nyumbani, ni matokeo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo nia na madhumuni kuhakikisha tunaweza kupata matokeo zaidi, na endapo tutapata matokeo katika michezo ya awali itakuwa katika mazingira mazuri. Lakini kwa upande wa kitimu, asilimia kubwa wachezaji wangu wote wako tayari kukabiliana na Simba, na tunajua tunakwenda kucheza mchezo wa aina gani. Na uzuri tumebahatika kuwaona Simba wakiwa wanacheza na tumeona namna gani tunaweza kwenda kukabiliana nao, japokuwa najua tutakutana na mechi ngumu, lakini pia na wao wenyewe wajue watakutana na mechi ngumu kutoka kwetu. Kubwa tuone muda ukifika, naamini tutakaa sawa.
Swali kwa mwalimu. Karibu.
Tutakosa wachezaji wawili ambao wawili wenyewe walipata majeruhi wakati tukiwa kwenye pre-season. Nafikiri wanaendelea vizuri. Huyo mmoja pia tutaangalia leo katika mazoezi yetu ya mwisho, kama ataendelea vizuri basi anaweza pia katika sehemu ya mchezo, lakini kama hali yake itaendelea kuwa ya kusita anaweza pia asiwe sehemu ya mchezo.
Mwalimu, ukitazama kikosi chako una imani kiko tayari kwa ajili ya kufikia yale malengo ambayo mmejiwekea au bado unahitaji muda kuboresha?
Of course tuko tayari na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kufikia malengo. Imani yangu tulipata pre-season nzuri, tulipata michezo ya kirafiki ambayo tulihitaji, yote tumeipata. Tuliomba michezo zaidi ya kama 7 hivi. Kwa hiyo katika 7 tulihitaji tupate mechi za ushindani wa level zetu mechi 3 kabla ya kuelekea katika ligi, lakini mechi 4 zile ambazo sio za ushindani wetu. Kwa hiyo tulipata kwa wakati na tulijua kwamba tulitarajia tutakuwa na ratiba ngumu pia. Kwa hiyo hadi kuelekea katika michezo wa kesho na imani tuko tayari. Lakini duniani kote timu yoyote ikiwa inakwenda kucheza michezo ya mwanzoni haiwezi kawa perfect 100%. Yani kote, yani kwamba hata sisi hata wenzetu kokote. Kwa hiyo kwa kuwa tayari kwa mchezo wa kesho, tuko tayari kutarajia kile ambacho sisi tunakihitaji.
Mwalimu, mlipata ushindi kwenye mchezo wa nyumbani, sasa hivi kesho unaenda kucheza mchezo wa ugenini. Ahadi yako kwa mashabiki kuelekea kwenye mchezo huu ambao
Kwanza ni mechi mbili tofauti. Mpango mkakati wa Coastal Union ni tofauti na mpango mkakati wetu dhidi ya Simba. Kwa hiyo ya Coast yashapita. Kwa hiyo sisi sasa hivi focus yetu kubwa ipo kwenye Simba. Approach yetu itakuwa tofauti na Coastal. Kwa hiyo kikubwa mashabiki wetu wa Dodoma waendelee kutusupport kama walivyokuwa wanatusupport katika michezo ya nyumbani, lakini pia wamekuwa wanatusupport sana katika michezo mikubwa. Wengine wanakuja wanasafiri na timu, lakini wale ambao wanakuwepo Dodoma, yani ikifika muda wa mchezo, yani kwamba hakuna shughuli yote ambayo inafanyika. Kwa hiyo kwetu sisi inatujengea nguvu. Kwa hiyo tunaomba endelee kutusupport.
Swali la mwisho. Nadhani umeelewa vyema mwalimu. Asante sana.
Sherehe kamili.
Naam, sasa hivi nafasi ya Agostino Insta. Ni nafasi yako sasa, karibu katika safu hii kuwaeleza wanahabari pamoja na wapenzi wa soka kwa niaba ya wachezaji wenzako, tahadhari gani mnaenda kuichukua dhidi ya Simba Sports? Kwa sababu ukiangalia juzi umetoka kutoa ubingwa wa ngao ya jamii, ni tahadhari gani ambayo mnaenda nayo?
Nashukuru kwanza kabisa, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika salama katika kituo chetu cha mchezo. Sisi kwanza kwa upande wetu wachezaji tumejiandaa vizuri, maandalizi yote yamekamilika. Pia kwa upande wetu tunajua ni mchezo wa aina gani ambao tunaweza kukutana nao kesho. Ni mchezo mgumu, tunajua hautakuwa mchezo rahisi, lakini pia kwa upande wetu tumejiandaa kwenda kukabiliana na ugumu wa mchezo wa kesho ili tuweze kupata matokeo yaliokuwa mazuri zaidi kwetu. Na pia kwa upande wetu sisi tunaamini kwamba tutapata matokeo yaliyokuwa mazuri kwa upande wetu.
Swali kwa mchezaji.
Imekuwa ikizungumzwa sana kwamba Na Simba, Yanga, Azam, wachezaji wenyewe wanahamasika kuelekea mchezo huu. Vipi kwa upande wenu nyinyi Dodoma Jiji?
Sisi kama nilivyosema tu, yani sisi kwa upande wetu tunafurahia kukutana na gemu za aina hii kwa sababu tunaamini ni mechi nzuri, ndio maana tunakuwa yani hamasa inakuwa ya juu zaidi. Yani kinachobaki ni mwalimu tu kuchagua nani ambaye ataenda kuwakilisha kupambania nembo ya Dodoma, lakini kwenye upande wa morali kila mtu anakuwa na morali na anaamini kwa anachoenda kukifanya katika mchezo huu.
Unawaahidi nini washabiki wa Dodoma Jiji FC kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports?
Sisi tunaahidi ushindi, na tunaahidi kwamba tutaenda kupambana ili tuweze kupata matokeo, na pia tunawaomba, yani natumia fursa hii kuwaomba mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi, waje kutusapoti kwa sababu wao ni mchezaji wa 12. Uwepo wao kwetu ndo nguvu kwetu sisi kwetu kuweza kwanza kupata matokeo katika mchezo huu wa kesho. Kwa hiyo tunawaomba wajitokeze kwa wingi, waje kutusapoti ili tuweze kupata matokeo yalikuwa mazuri zaidi.
Asante sana na natakia maandalizi mema ya mchezo.
Shukrani.